Mzee Mkwele, ulisema hakuna mgeni yoyote ambao umempokea katika nyumba yako. Na huyo ni nani? Limwelo.
Ndio mfalme.
Nafikiri unafahamu utaratibu na sheria ya utawala wangu. Huwa tuna hukumu. Hivyo basi inapaswa ahukumiwe kunyongwa mara moja.
Naomba radhi mfalme.
Nyonga!
Mfalme.
Nyonga!
Mfalme.
Naomba radhi mfalme.
Mfalme, naomba usifanye hivyo tafadhali. Huyu binti hana hatia yoyote, naomba msamehe. Kuwa na huruma basi.
Wewe ni nani unaosema mimi niwe na huruma?
Naomba msamehe binti hana hatia yoyote.
Hali ya kuwa unajua baba yako, sijui babu yako amesema kwamba hakuna mgeni aliyopokea.
Sikiliza mfalme.
Nyamaza! Kamata huyo! Kimbia! Kimbiza huyo! Kamateni!
Wewe Kipande, nataka unieleze umewezaje kumpoteza nyoka wangu? Na aliyakuwa unajua upatikanaji wake ni adimu sana katika haya maeneo. Na kwa nini umpoteze?
Nisamehe kiongozi. Nyoka amenipotea pale baada ya kunibana nya. Nikaamua kumwacha pembeni, nikaenda kushusha nya porini. Narudi sijamkuta nyoka, kanipotea.
Unaongea upuuzi gani Kipande? Unajua jinsi gani umekatisha ndoto yangu ya kuwa mganga mkuu katika hii kanda? Sasa basi, kabla sijakupa adhabu, nataka uniongoze kisha unipeleke ulikomtupa wewe nyoka wangu.
Sawa kiongozi. Kabla sijakupeleka, naomba nikashusha nya. Najua kwamba nikienda yatakuja kunitokea yale kabla nyoka hatujamuona. Sasa nikimuona nyoka yatatokea yale yale kiongozi.
Unaongea upuuzi gani wewe? Yaani umekatisha ndoto zangu na bado unaendelea kuongea upuuzi hapa, sio? Ongoza twende.
Twende.
Sikiliza mzee. Mzee Mkwele, hichi kilichotokea nafikiri unakifahamu, na huu ni mpango maalum ambao umeupanga wewe pamoja na yule mjukuu wako. Sasa nitakupa adhabu utakaitumikia milele yote.
Naomba radhi mfalme.
Mimi ndio mfalme Gambosh. Uliyataka mwenyewe. Tazama sasa ulivyo mdogo. Sasa hayo ndio yatakuwa maisha yako milele yote. Yaani Hayo ndio yatakuwa maisha yako mpaka pale pindi yule aliyokimbizwa na mjukuu wako niwatie katika mikono yangu. Nadhani umenielewa.
Binti yangu Shema, nipe mrejesho binti yangu Shema.
Mtukufu Mangasala, nimezunguka katika himaya mzima, lakini nimeshindwa kabisa kumpata Zudiat, na hilo linanipa wasiwasi zaidi. Nawaza sana, itakuwa yuko wapi? Amepatwa na nini?
Shelele, na wewe yu.
Mtukufu Mangasala, nimezunguka kaya yote, pande zote, lakini hajaonekana.
Inanipa mashaka. Ili jambo binadamu anahusika. Hivi sasa muniache kwa haya masaa kadhaa, nitajua nifanye nini. Na wewe Shema, Shelele, kwenye matembezi yenu muwe makini, na nyinyi msije kudakwa kama panya wanavyodaka kwenye mtego. Tumeelewana? Tumeelewana? Shelele, mimi nipo ndani napumzika.
Mkuu, amepotelea hapa.
Hebu twende.